Gavana wetu wa Bungoma, Mheshimiwa Kenneth Lusaka.
Basi asante sana, asante sana Wakristo wote ambao wamekuja tukiongozwa na kanisa yetu ya Katoliki, familia ya mwenda zake Mheshimiwa Malulu Injendi, Mheshimiwa Right Honorable Speaker wa Bunge la Kitaifa Daktari Moses Wetangula, Right Cabinet Secretary wetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wa bunge la County Assembly zote na Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla sijasema lolote, ningependa nichukue nafasi hii niwatambulishe wale viongozi wote ambao wametoka Bungoma kwa sababu sisi ni majirani. Niulize ma MCAs wetu kutoka Bungoma wakiongozwa na Leader of Majority, tafadhali tusimame. Tuko pia na speaker wa County Assembly yetu. Basi asante, tumekuja kwa sababu Malulu alikuwa ni rafiki yetu na ni jirani. Hakuna siku moja tumekuwa na sherehe kule Bungoma Mheshimiwa Malulu Injendi akakosa kufika. Kwa hivyo ndio tumesema wakati wa kuja kumpatia mkono wa buriani, sisi tuje wote kwa wingi, karibu County Assembly yote iko hapa kusema pole kwa Malulu. Na mimi pia nimejua Malulu kwa muda mrefu, kijana yake Ryan amesoma na kijana yangu mkubwa hapa Mumias Boarding, na amesema niseme pole. Alikuwa pia na update vile baba alikuwa anaendelea. Unfortunately we lost him but he's with you kupitia kwangu. Pia Mheshimiwa Malulu tumekutana mara ya mwisho tarehe 10 mwezi wa November 2024 wakati Mheshimiwa Rais alikuja kule Khwisero. Tulienda lunch kwa Mheshimiwa Atwoli na sikujua kwamba hiyo ingekuwa siku yetu ya mwisho na yeye. But I concur with what they have said. If you saw humility, leadership ambayo ile inajali maslahi ya wananchi, na ukisoma historia yake, that is Malulu Injendi that we are burying today. The best that we can do for him is to get somebody who has equal qualities or better, ili constituent hii iendelee mbele kwa mambo ya education and all the things that he did. Na mimi najua watu ya Malava wako na akili ya kutosha kuchagua viongozi ambao watakuja kuendeleza ile ambaye Malulu alisimama nayo. Unlike they have said, one quality about Malulu Injendi ni kwamba he was able to read the political direction ya kuchukua at the right time. Na amesimama na Mheshimiwa Rais, I can attest to that. That's why Mheshimiwa Rais anakuja kuzika yeye kesho as a friend of his. And I know those of us who have worked with the president, hii miradi yote ambayo walikuwa wameanzisha pamoja atatekeleza na kumalizia in respect of Mheshimiwa ambaye ameenda. So political timing is very important. Mimi ni mfupi lakini naona mbali. Mimi sijawahi kuwa kwa upinzani. Vile wanasema inzi inakufa lakini nategemea itakufa namna gani? Ile inzi iko na akili na kufia kwa maziwa. Ile inzi ambayo haina akili na kufia kwa choo. Ndio unaona mambo mingi. Sisi tulishikana na huyu spika wetu Mheshimiwa Wetangula kule Bungoma, tukang'ang'ana na najua hata hapa ilikuwa ngumu, but Malulu stood firm and I can assure you that things are going to happen here na vitu zitaendelea kufanyika hapa. Mwenzangu amezungumza, sitaki kuzungumza mambo yake, nilikuwa spika yake bado mundu alita mafavakani, lakini vizuri ukizungumza ukae pia upate feedback vile watu wa mpia wamesema. Lakini kakhalila mafavakani yako kakewe kalize kachire fweza khulila Malulu the way we knew him and we know him as a good man. Na mtu akiwa mkololofu namna hii matanga yake inakuwa makwalafu, lakini ukiwa mtu ya vituko, matanga, mvua inanyesha, watu wanakwama, nyuki inauma watu, inainua mahema na kutupa kila mahali. But this was a great man, mtu ya Mungu with a big rosary. The only honor we can give him, watu ya Western, sisi kama viongozi, wacha tusimame pamoja, wacha tuungane. And I know that Western Kenya hii is going to be a great political player kwa hii siasa ambayo inakuja. So lazima tujipange, because we are going to compete. Politics about competition and how well you are organized. If we organize ourselves, we shall have a big stake.
Mimi sitaki kwenda mambo mingi, mimi ni mfupi, mambo yangu inakuwa mafupi. Few words are great for a wise man. Sitaki kujitwaka twaka lunocha khubina wabene obinanga simbi. Okholere wacha khubina nebukhusierayo khana olisichula bari wingila mumiba khane khabarema kimiba esukiyo. Ne wanja khucha chimbiro. Sasa maneno inakuwa ngumu kwako. Kwa hivyo mimi sitaki kuchukua muda, rafiki yangu Malulu na watoto Ryan na mama. I know sometimes when people talk politics kwa matanga they don't know what this family is going through. Mimi, I lost my mother last month, last year in October, and I knew what I was feeling as people were talking some things. Hata unashangaa watu wamekuja matanga ama wamekuja politics. So we really want to feel for you and we cannot pretend to feel what you are feeling. Kwa hiyo mambo, kwa hayo machache, tuko na yule ambaye amekuwa boss wa Mheshimiwa Malulu Injendi, who is our own son. Who is our own son. Na niseme hivi, tuko na viongozi wetu hapo wawili. It takes time to make leaders. Tusifanye mzaha. Ukienda kwa Biblia, it took 8 years for Moses to be nurtured akuwe kiongozi. Nefa khola abundu kiongozi ngacha afuna kamatunda nokwa khulobi. Okorwa abute kamatunda na mwatile elongi. Nefa khoria sichula atile elongi na alekha kamatunda ana chini malobo. Let us nurture our leaders. Ewe noche banyole neno mumbulira mulambuliranga. Noche banyole noreba ori nani kiongozi wenye bamanyire. Nocha Central oyo nabola ari kwa munyanja bakwamanya bari khukwilemo khubera sa. Nocha Rift Valley president abola asuna mungaki bareba bari how high. Nocha Central aberenge yo abola ari khutime chimbiro how fast. Bari wiche eno ori kiongozi wenywe nanu buli mundu akamanyire. Kila mtu ni mjuaji. But twins are born the same day, but one must come out first. We can only have certain leaders at a certain time. All of us have capacity to be leaders, but we must respect those who are ahead of us. Hey, nyinga wesi khole maloruke bubwami bubwasi. Lakini kaba karwere sakarira khumukhono tena orakho sikere kanyalikhana. Haiwezekani. Wacha nichukue nafasi hii with the humility niite the Right Honorable Speaker of the National Assembly, Mheshimiwa Moses Wetangula, to come and also give his condolences.
Asante sana gavana wetu wa Bungoma, Mama Betty.